Akona sex tape ya Zangu.
Zako. Ehe.
2019 alikuwa anataka nimlipe 100,000.
Ndio.
Nikamwambia Eh, ati asiachilie.
Ndio asiachilie hizo videos. Ehe.
Nikamwambia, "Bro, I don't know what you are even talking about, but you know what, me I'm a big heart person and I'm a big hearted person. Wewe kama chochote kenye kinazalishwa tutanyonyesha later." And I was like, "I'm not gonna send you any single coin because that's not me." And I know most people wenye wako huko nje, let me talk it in general. Kuna wasee wengi sana wanapitia hii shit pale nje, by the way, bro. Mtu ako pale nje, mtu ana just because maybe in one way, in our human nature, maybe wewe kama dada ama wewe kama chali, boy alikwambia yeye nitumie nini, nitumie picha moja ama kitu kama nude, and because ulikuwa unamtrust, labda alikuwa boyfriend wako, ukamtumia because yeye ni boyfriend wako na ile trust ya mapenzi, like people say love is blind, blind, yeah?
Nudes, Ukatuma.
Ukamtumia video ama picha ukijaribu kumfurahisha, labda hukuwa karibu na yeye, and then after mmekosana, jamaa akaona hapana, hakuna venye atakuachilia uende free. We, mi nakuambia tu leo hii, usiwahi ogopa kitu kama hiyo. Me, I'll tell you for free, let nobody ever threaten you about something like that.
Commentator mwano.
Commentator.
Unanitafuta unipati.
Yeah, man.
Kana flow.
Mjukuu
Papa Francis.
Commentator, the commentator.
Yes.
Ni the commentator.
Achana nayo.
Sasa talking about people impersonating you, si ndio? After story yako ya host wako kutoka kule nje, kulianza kutoka claims that there's someone who is blackmailing you, kuna mtu anakublackmail huku hivi nje. Yeah? Na they are blackmailing you, wanataka kutumia sijui something nini, wanasema Sammyboy sijui did this and that. So mi nataka tu leo like uweze kutuelezea.
Hizo za videos hizo.
Eh, ni videos, ni mtu tu alikuwa anasema, "Oh, niko na video za Sammyboy hivi na hivi akifanya hivi na hivi." So tunataka tu kusikia from your side of the story.
Hizo Most people, when they don't have something to attack you with, they have to find something to make sure they fire you up with it. It's nature. In Kenya ukishaingia hapo lazima tu ujue, because huyu mtu ameona at the end of the day hata mtu akaanza kuniita fraud. If kama nimekuibia wewe, enda ukuje unishike uniambie nimekuibia under what claims. But now since people can't find that as something, people went ahead. I think umekuwa kwa nyumba yangu, umeenda bedroom yangu ni kubwa sana, kitanda ni big sana. People need to go to the video and review my house tour, waone before you come to accuse me of doing such. I've been using an iPhone, bro. Me, every year I change my iPhone, and someone may think that's a bragging, but that's a motive. If you have an iPhone 13, an iPhone 14 inatoka this year, you can just add a few coins kwa hii simu upate hiyo ingine mpya. It's just ni mindset tu ya mtu. If I had a Canon, ile camera iko pale, I've been having that camera for the last 5 years, bro. If I wanted to shoot something clear, something good, ningeshoot kitu ya maana na ningeshoot mahali clear, yeah, something people would get entertained. So, but someone is going to run someone because someone in 2019 came hiyo time tulikuwa pale tu, tulikuwa hiyo time nilikuwa nataka kufanya music actually. So this guy came around telling people, sijui alifanya nini, went and did a video. You know, technology is so easy because me, I know what I can do to make you, bro. We unajua we ni DJ Afro wa Kenya. Hizi videos tuna watch za movies zote zinakuanga acted, yes or no?
CGI.
Exactly. Green screen, yeah? Ni video zenye mtu yote anaweza fanya and they look so realistic. Kila kitu ni reality. Someone went akakuja akaniframe akaniambia, "Wewe tunataka utulipe 100K because we want to put you out, ama utulipe 100." I told them, "Bro, that can't be me and will never be me. But since you are there and you want money, I'm not gonna give you money just because you don't have a hustle and you want to take advantage of my hustle." So ikakuwa ni hivyo. Mtu akaenda pale anaenda kusema ati huyo Sammyboy anafanya hii. Si wewe uende ufanye. 'Cause hiyo kitu yenye unaniambia nimefanya, wewe unataka kuniashame, but mimi sinanga aibu. Nielewa?
Bro, if that's the case, you go get money, go live your life. There's no way you can go. Bro, I've been doing my life trading here up and down. Hata sikaangi huku. Mtu anakuja kuniambia ati hiyo ndio kitu yenye nafanya. Kama hiyo ndio kitu yenye nafanya, wewe si uende ufanye upate pesa yako pia, wewe ukuje tu watu wakuongelele. When someone doesn't have something to fight you with, people will always find something to fight you with. I always tell this, this guy used to call me, I think some numbers, kitambo 2019, I made a statement kwa Instagram yangu hiyo time. I didn't have a huge following right now, like right now. I used to have like almost 70,000 followers. Yeah, I used to have like sijui 70 ama 50,000. So watu wengine wenye wameingia up to 400, they can't relate that because a few people wenye walikuwa ndio waliona hiyo statement. I made a statement about the blackmailing. Mtu alikuwa anakuja ananitumia videos ananiambia, "You know what, wewe Sammyboy, wacha tukuambie kitu. Sisi tunataka wewe unafanya, tunataka tukuwekee unafanya hizi maneno ya only fans."
OnlyFans, yeah.
Yeah, ati unafanya maneno ya only fans. Nikamwambia, "Wewe fanya hivi bro, and you create only fans ikulipe." Unanielewa? The guy went ahead akaenda aka create a Twitter account which iliendanga akaandika jina yangu pale, nikaenda pale nikaireport, ikafungwa. The guy akaona hiyo si enough, akaenda kwa hizi ma adult sites, akaenda akapost vitu zangu huko pale ABCD, akasema huu ni Sammyboy nini, akaweka direct link ya ins. So people used to come wananiuliza, wananiambia, "Hey, this can't be you." And at this point I even have a few friends from the States wenye walikuwa wananitext wananiambia, "You should report this account because this guy every time tunamtext anawaomba do." Umenielewa? Anawaomba do. So I was like, "You know what, that's too much work. Those who are real to me, watu wenye ni real to me, they will know me, they will ask me, and that's it." So I let it go. And the story, whatever it's upon individual people who can, whether unaiamini ama uiamini, kuja niulize what is related to me. And someone who is claiming to know me like that doesn't even know me, doesn't even know where I stay, doesn't even know I have business. Yeah.
Oh, so to put this straight, ama kuna mtu tu amekuwa confused, si ndio? We just ni nini hapo tumeongelelea, si ndio? Ni mtu alikuwa na kublackmail
Kuna sex tape ya zangu 2019, alikuwa anataka nimulipe 100,000.
zako. Ehe. Ndio asiachilie hizo videos.
Nikamwambia ati asiachilie.
Ehe.
Nikamwambia, "Bro, I don't know what you are even talking about, but you know what, me I'm a big heart person. And I'm a big hearted person. Wewe kama chochote kenye kinazalishwa tutanyonyesha later." And I was like, "I'm not gonna send you any single coin because that's not me." And I know most people wenye wako huko nje, let me talk it in general. Kuna wasee wengi sana wanapitia hii shit pale nje, by the way, bro. Mtu ako pale nje, mtu ana just because maybe in one way, in our human nature, maybe wewe kama dada ama wewe kama chali, boy alikwambia yeye nitumie nini, nitumie picha moja ama kitu kama nude, and because ulikuwa unamtrust, labda alikuwa boyfriend wako, ukamtumia because yeye ni boyfriend wako na ile trust ya mapenzi, like people say love is blind, blind, yeah?
Nudes, tuseme. Ukatuma.
Ukamtumia video ama picha ukijaribu kumfurahisha, labda huko karibu na yeye, and then after mmekosana, jamaa akaona hapana, hakuna venye atakuachilia uende free. We, mi nakuambia tu leo hii, usiwahi ogopa kitu kama hiyo. Me, I'll tell you for free, let nobody ever threaten you about something like that. Yani it's after ameitoa tu, ikishatoka ni sawa, itatoka na itaisha. Alafu ishi maisha yako, cause at the end of the day that person will, ukishampatia attention hivi, atakuwa na kuteka advantage now and then. Every time atakuwa anakuja anataka 10,000, utamtumia brother ama sister. Raise your middle finger up, mwambie, "You know what, bro, I lived my moment with you and it's already fucked up." Uachane na yeye, because I know millions of people suffer from that and people don't say about it.
Some people don't even have social media accounts because of the same same blackmail. Me, I'll tell you, watu wengine wameweka accounts zao private because of the boyfriends and girlfriends toxic relationships. Commentator, mi na nitakwambia tu kweli. Me, if I will get time to tell people kweli, let nobody ever tell you something about blackmail, ati nitumie pesa nisipost. Na wewe ndio ulimtumia na yeye ndiye alikuwa chali yako. Mwambie post, bro. Mwambie post. You didn't kill someone, you didn't commit a crime. You are just living your moment and someone has just turned to be a blackmailer, a thief, a fraud. Yeah.
Awekelee.
Mwambie awekele.
Pale hivyo kwenye mitandao you saw kuna nani, msanii mmoja alikuja hapa hivi nchini Kenya anaitwa KRG The Don. Akaenda akaamua, bana, wacha nionyeshe mimi natumianga pesa ngapi pale kwenye M-Pesa. Ngapi? Pa! 10 million. Ah, jamani. Watu wakashtuka, wakishtuka hivi kidogo, The Pluto na yeye akakuja akaekelea zake ngapi? 3 million. Mkidhani sasa ndo matajiri Kenya, the cool kid himself, Sammyboy akapost 24, sijui ilikuwa ni 24 million ama ni pesa ngapi hizo? Ni pesa nilikuwa nazo Vietnam 2 years ago, lakini akaamua aweze kuwekelea muda yani. Nikuulize bro, 24 million a month, hizo ni 20, ilikuwa inaonyesha kama last 28 days umetumia 24 million.
Unajua there is a wrong saying kwa mtu mwenye aelewi statement, what a statement is all about. Statement, bro, ni accumulative of the money that is moving in and out, not ile yenye umetumia ama umespend. Yeah? And anybody mwenye ana understand what a statement is atajua exactly what we are talking about. At the end of the day, hata mimi mwenyewe nilishtuka, wacha wewe. Nilishtuka.
Mbona sasa ushtuke, si ni yako?
As in nilishtuka how I have an accumulative of 24 million expenditure on general on an M-Pesa statement of 6 months. Yeah.
Oh, ilikuwa ni ya 6 months.
Ilikuwa ni ya 6 months.
Oh, sasa unajua statement za mimi nikielewa statement ni ile like zile do msee anakuanga ametumia for quite a long time. So si haikuwa ya one month hivi one time pa. Na wasee wali confuse ama.
Si 1 month, si imeandika hapo last 6 months. And you know, this is how M-Pesa works. If I have 150,000 kwa M-Pesa, nikitoa nje, it's a general accumulative of 300,000.
300,000.
Yeah. Because now you received 300, 150,000 because ya hukuiweka hapo free. Uli deposit, if you deposited ama you received 150,000, if you send it out, your M-Pesa will show you've spent 300,000.
300,000.
Yeah. Hivyo.
Sasa mimi nikuulize, hiyo story of course imekuwa ni very big in Kenya, si ndio? Wasee wengi wameanza kuuliza maswali, oh, ai, kwani ya jamaa hizi pesa zinatoka wapi? Pluto, mbona like wewe ukaona after KRG amepost, Pluto amepost pia ukaamua, mbona uliamua pia uweze kupost?
Actually, mimi I was just doing it for fun because first thing, I've been always a boy. You know, most people take this thing in a very wrong way, yeah? And I always say one thing, feel motivated. Because we are not trying to bring anybody down, because kitu yote yenye tumepost pale, tunajaribu kujimotivate. Actually, mimi nilipost after my all the, but KRG is my friend, Pluto is my friend. Once they posted that, I was like, nyinyi work very hard. Unaona, like in 6 months, if you have an accumulation of 10 million, then I must be overworking myself. Yeah? That's when I posted yangu, nikasema wacha let me post here 24 million because it's an accumulation, because when I trade, me receive do yangu M-Pesa. The moment nikitrade nikipata 200,000 ikikuja kwa M-Pesa and then I deposit it back, huh? Inakuja funded. So it's easier for those transactions to get there, yeah? So I was like, then I must be overworking. I must be making some good profits since my transactions in and out. And if, let me tell you something, someone mwenye ako na pesa hana statement kubwa. If what I'm saying makes sense, kwa wale watu wenye wanajua more about banking, which on my own understanding, someone might have money kwa bank yake na asikuwe na statement. It doesn't make that person a broke person. It means that person doesn't have too many expenditure, or doesn't, his money is not moving. People have millions. If I had that money somewhere, nisiitumie, I couldn't create a statement.
So I don't know, people need to understand that my M-Pesa is too active for transactions to get there. Like for example, Pluto alipost yake ya 3 million.
3 million, yes.
It doesn't make Pluto like yeye ni yeye hakuwa na tu, ati inamaanisha ati Sammyboy expenditure ya 24 million inamaanisha niko na pesa kuliko the Pluto.
Ni kamsoto fulani. Eh, yeah.
No, no, no. Inamaanisha expenditures za the Pluto ziko less than zangu on those 6 months. Mtu anaweza kuwa na pesa yake kwa bank and the only thing anafanya ni anaituma kwa M-Pesa, anailipa M-Pesa. But you see, mi naweza receive na M-Pesa, nilipe na M-Pesa. Ni receive, inamaanisha banking yangu imekuwa tu hapo.
Imekuwa tu hapo M-Pesa.
Yeah, I think according to my understanding that's it. Go get someone who has, kuna mtu mwingine ako na 100 million kwa bank na per month ya pesa transaction amefanya ni mbili za 100K.
Ehe. Yeah.
Ukimleta hapo utamuita a broke person, na the reality ni that person is very rich.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sasa hiyo ni kumaanisha shughuli zako mingi unapiga pale kwa M-Pesa, si ndio?
Na zinasonga, which in other way someone who may think anaweza sema hata sina savings.
Yeah.
Yeah.
Eh. Okay. Sasa Sammyboy, after umefanya kile kitendo, ha jamani, nahitaji nikaa ni kitu mbaya. After sasa umepost hivyo, okay, kuna jamaa fulani anaitwa Alex Mathenge amejitokeza na he said kwamba what you guys are doing hiyo si kitu poa because rich guys don't post nini vitu zao online na nini. Kama uko na pesa hivyo hufai kutuonesha statement zako. Like, what's your take on that?
I don't have a problem. I agree. In the first place, I agree. But you know, I agree with what? I agree to those people who know they get their money in a wrong way and they have too much money. So they don't have to show so that they don't get followed. Me, I'm in my 20s and I'm trying to motivate myself and other people who are around me. Like, I understand his point of view. You don't have to shout to show you are rich. But man, me, I don't think and I need to cry ndio watu wajue nimeteseka ndio wajue. Me, when I have problems, I don't need to come to the mtandao nianze kusema, "Oh, mimi sasa," ndio watu wasikie vizuri. So mimi, according to me, Alex Mathenge is right, but he is addressing the wrong people, because I don't think mtu kama mimi unaweza kuja tu nifuate tu na mi hata ukakuja kunifuata utakuwa tu unanichokoza tu bure, because mimi nafanya shughuli yangu, najaribu kujimotivate, because kama nimeaffect mtu anaweza sema nimemuaffect personally. In which way yenye I don't understand. If you can't feel motivated by what I do, then you are really a hater, because someone mwenye anaona kitu kama hiyo anastahili kuwa challenged, aelewe, aseme, "Eh, na huyu kijana anajituma," because results za mtu kama ziko mbaya, ziko sawa, then it means that person is doing something, hajakaa. And yeah, at some point when I posted that receipt, I posted, and if someone was keen enough, niliandika hapo juu, "Just for fun." Yeah, when I wrote "just for fun," hapo chini niliandika "feel motivated," because I wrote that because my friend KRG was like, and you're the Don. People know the Don, and I was like, "Hapana, come on, you're the Don, let me just post and show you our expenditure," because sisi hatunanga cash. Mi yenyewe hata ukiangalia kwa hiyo receipt sijai withdraw pesa. And claims were saying tumeedit hizo vitu, ya kitu kama hiyo. I don't know if nimeisema wrongly, but watu claims walikuwa wanasema ati tumeedit hiyo screenshot, but I decline that because haikuwa ni kitu yenye mimi nilikuwa nataka kufanya ati niende nikae chini.
Ni kweli claims.
Of course people will always say ni edit, yeah, which is allowed for some, it's other people's opinions. But as we speak right now, hakuna kitu mbaya yenye Alex amesema kuhusu watu kupost vitu zao. Hiyo ni opinion yake venye yeye anaiona, lakini kwangu mimi, me a man, me, I'm on my 20s, I'm trying to live my best life and I don't think it should affect anybody. Okay? As far as I'm concerned, I'm trying my best, because if I fail today, right now, nikaanguka ama ni kitu inifanyikie, God forbid, people will talk so bad about me because of the actions Of proving a point that they say I'm doing. Sasa hivi venye nimepost hivi, I can't even go kwa mtandao niseme nahitaji kusaidiwa elfu milioni 1.
Hawezi.
Unaona, itakuwa so weird.
Hawezi.
But then I'm trying to work hard so that nisikuwe among those people wenye nikipata shida nakimbia kuomba 1 million, because personally I am not able, I'm not a rich person. No, I didn't say I'm rich, I'm rich. No, hiyo ni uongo kabisa. I'm just trying to live my life the way it is, because I know rich people outside here. Watu ni wengi sana wenye wako na pesa hapa nje. And for them it's they don't show it. Most likely because some people, they fear, like maybe, oh, they fear KRA, they fear watafuatwa because mahali wametoa pesa yao, they fear nini. But mimi ukikuja, I even posted my earnings after yesterday. I posted my earnings pale kwa Instagram yangu, kwa reels, on my withdrawals. Hizo withdrawals zote ni za direct M-Pesa. Watu waende wajipigie hesabu yao. Mtu unaenda ujipigie hesabu yao, because 6 months, sasa tuko mwezi wa tano. 6 months it's been mwezi wa sita.
Sita.
January, February, March, April, May, ndio tumeingia mwezi wa sita. So meaning niko na statement ya kutoka December. People didn't expect me to just sit down nisifanye kazi. I've been overworking myself. I don't sleep, guys. Kwa wale wenye mnanifollow, hey man, mi uji challenge mbaya. Yeah.
Okay, Sammyboy, kuna watu watasema by doing that wewe unasemanga unataka kufanya watu wakuwe motivated, si ndio? But don't you think kwamba kuna watu wengine unapea too much pressure?
That's so wrong. Kila mtu na pace yake tu. Huwezi kuwa unapigwa pressure ya maisha na uelewi venye mtu ana hustle. Try to learn. Kuna mtu ako huko nje, bro, na anafanya vitu zake na si lazima akuwe mse wa social media, ya? Kuna wase huko nje wenye najua wako na pesa, wana own maduka, nini nini, na si watu wa media kabisa. Just because me I'm open to the society, like this is what I'm making and this is how I'm doing, it shouldn't give anyone pressure. Kila mtu ako na pesa yake, na siku yako ikifika, bro, pia mimi nitakupigia makofi. So kama utafeel pressure kwako juu ya mtu mwingine, ni ngumu sana. Hata siku yako ikifika hautaiona kama ni siku kubwa. Cherish those small improvements or those small achievements zenye umemake kwa maisha. The bigger ones will open, trust me. For those people wenye wananijua, as a matter of fact, I've never laid down on whatever I do, because kama nilianza kudrive Toyota Ractis, bro, nimedrive Toyota Ractis, nimedrive a Mercedes. I used to have a Toyota Note, I used to have a Toyota Passo. Hizo ni gari zenye most people look down on, like when they want to start, but I can gladly and I can proudly tell you I loved it, yeah. Nikiwa nazo I was so proud. Nikatoka hapo nikaingia kwa Mercedes, and when I had a Mercedes, nikatoka hapo nikaongeza gari ingine. People didn't know ati ni lazima. Even when I was building, so when I was building my mama house, people were clapping for me that I was building my mama house, because hiyo pesa yote nimekuwa nikiworkia, sasa najaribu kuitumia. Yes, nikatoa nikajengea mom nyumba yangu. People were like, "Good work, good work." But now when I'm doing an M-Pesa statement about the transactions, inakuwa big deal. Then there must be something wrong to our society. Hiyo pesa ukiconvert into dollars, mzungu atakwambia you are a very broke man.
Yeah, ni pesa kidogo kwa Yeah.
Ni pesa kidogo sana kwao. Yeah.
So Sammyboy, just to put it out there, wewe kenye pesa yako inakujanga ni kutoka na hii trading unapiga, because wase wengi wanaaminingi trading doesn't work, eh? Wase wengi wanaaminingi trading ukiingia pale the risks are too high for someone to try. Unaelewa, like yeah, yani sasa mtu anaonanga, ai, mi niingia hapa nasikia mtu anaingia anapoteza ngiri so moja nini na nini, but wewe you can prove that kwamba hiyo ni kitu inawaka kabisa.
To make such. No. Trading iko na pullbacks. And for those people wenye wananifollow, I normally post losses on my page, yeah? So this is the theory with me that most people don't get it, yeah? Before I came public on trading, mi nilikuwa najitradianga, and at that time sikuwa natengeneza a lot of that good money because pia nilikuwa najitengenezea bots zangu na strategy zangu. So I came up with an idea and then I was like, hii idea inaweza work. If someone else anaweza taka kujua hii trading yenye nafanya, aeke risk huko, what part can I play into that person's life? So that's when I came to I'll sell my trading robots. Hizo zenye mimi huunda. Hizo trading robots ni zenye mimi hutumia kutrade. And the money that I make from the trading robots, it's called partially income as part of my business of trading. I trade, let's say this is what I do. If I sell a trading robot to around, let's say in a week, I sell to almost 5 people. Yeah, my trading robot goes for around 15,000. I sell to 5 people who they are going to trade. I'll have 75,000, yeah? So if I'm going to trade and lose $500 from that, it means I didn't lose my investment. I lost what I earned from my partial income. People get it so wrong. I saw so many claims that huyu jamaa yeye anatengeneza pesa kutoka kwa bots. It's true. That's why I'm selling them. I make money from my trading robots. But what is hurting people when I sell my trading robots? Because that's my knowledge, that's me, that's my concept. Mimi ndio nimekaa chini. I take to make one software, we use an algorithm or a mathematical algorithm to execute those trades. What you want the robot to do is math. You have to calculate and know how the algorithm is going to execute trades for you. The XML software that someone has to code, huwezi code kama hujui hesabu. So I sit days and days to make different algorithms work. You get it? And I do not, my intention is not to work for any other person. My intention is to make the algorithms work for me. When they work for me, I'll be able to make a unique code for each and every user who is going to buy it from me, because once the software is shared with someone, there are cookies and stuff, which most people don't know how to clear and do that. So mimi nikipatia mtu mwingine software, nikikupatia software yangu ya trading, unipatie 15,000. Whether I trade or not, you have paid for a service that you never know. I've given you a platform, I've given you a software, which one software can take me up to 2 months to finish an algorithm because it has to be proven working. You get that? So once I start doing that, most people will feel like this guy is lying. Because at some point, some people get so bitter, like, huyu jamaa anatengeneza pesa yake kwa kuuza tu bots. And I do, I mean, sijaikata. I don't decline that. But the trading robots, don't you see the energy, the time, the effort I put inside, the sleepless nights I put to code those softwares? It's my style. It's my idea. That's how I came up. And what about those Kenyans wenye wametumia hizo software wakatengeneza pesa? If you go to my highlights, zile zenye ziko kwa Instagram, you will be able to see back to back when I started trading, I have so many reviews. Bro, niko na reviews za every single month. Hadi month tunaingia, hadi hii yenye imeisha May. Since back then, reviews back to back on how people have been earning. It's called a proven record. It has enabled me to grow my brand from 0 to 100. And it pains some other people. Watu wengine inawauma because they feel like they are being cheated on. Just because I'm a Kenyan who does something that it's unusual for a Kenyan to do, inakuwa ni scam. Some people outside there don't even understand how these things work. So because they've been into a very bad experience with some of the forex traders and the people outside there, they end up calling it as a scam. I do not ask anybody to join my platform. No. Sijawahi ambia, sijai beg mtu anunue software yangu. I even have unread messages za my DM, people asking me, "Can I buy the bot? Can I buy the bot?" Hata sijaimaliza kurespond. I have too many requests. Speaking of that, Some people may have directly or indirectly be involved into scamming with people impersonating me. And I think I addressed this on my house tour last time. People impersonating me. Someone anakuja kwa pale kwa Instagram yangu, anachukua everything I post kwa gram nini nini, anaenda anapost kwa other Instagram ama social media zingine. So someone mwenye amefall into scam anajua ni nani amemscam, Sammyboy. Na hiyo kitu itaimtoka kwa akili yake, because once yeye alitumia huyo mtu pesa akamblock, ataenda akipreach niliibiwa na huyu jamaa, hawezi toka hapo. Hata ukampata umwambie huyu mtu si mimi, hawezi kubali. And it's the world we are living. I can't do anything about it because I try so much to tell people to do their due diligence. Usikuwe affected na vitu kama hizo, because someone who is smart enough, sometimes when you feel like this deal is becoming too good, think twice, because huwezi ni blame uliscamiwa na Sammyboy fake just because someone is using my photos, na we mwenyewe unajua ukweli kwamba Sammy hata venye mnaongea hapo, huyu si Sammy, hawezi kupatia hiyo attention. Imagine having someone dem amedate a fake Sammyboy for 3 months. It's frustrating, but it's the world, it's Kenya we're living on, yeah. So for my earnings and my livings, I think people already washapata hiyo view. Me, I do trading. I sell boats as partial income. I have businesses. I have a gaming shop, a very expensive gaming shop, Cool Kids Connect. I have inaitwaje, a drip house ya kuuza manguo pale town, and I have a spa coming up. Hizo ni biashara zenye ziko known businesses. Mimi niko na shares zangu pale Safaricom. Yeah. SME. Watu wengi, people don't even think about that, yeah? You can even buy your stocks hapa Safaricom. Uwekelee basi. If you don't trust this, just go and buy your shares pale Safaricom kidogo tu as 0.002%. You will be earning or you will still lose money. Even Safaricom loses money, bro. Yeah? Ukweli, bro.
Eh, ni kweli. Ah, Sammyboy.
Nimekuwa nikitrade pale Binance, bro.
Eh, yeah.
Binance I lost 864,000 on Luna. On Luna coin. Nobody will tell you about that because nobody will understand that. I've been trading on Binance for the longest time. Like Binance nimeweka almost 2 million and I lost like 1 million in one week, in less than one week. But nobody will ever hear someone is saying about losses ama nini. Yeah, na transaction yangu ya Binance nikafungulia mtu basi sijui atasema nini. Because in a trade in and out on a single coin, if you buy and sell a coin, hiyo transaction iko recorded. Sasa statement yake sitatoka 1 200 million na hakuna pesa uko nayo, na kwa account yako iko na only 500,000.
Eh, eh.
Yeah.
Okay, sawa Sammy. Eh, leo imekuwa noma sana. Very cool interview, nimeipenda sana vile umeweza kuzungumza bro. Unajua ni vitu mingi hasa wako wanajua nini about Sammyboy. Pia hiyo story ya blackmail, not so many people knew, na I think nimeona kwa watu wengi bro. It's not, si uongo, because in young relationships watu wanakuanga na hiyo ufala una babe uko mbali, hata nikutumie nudes ujibambe usafishe kamangi pale kabaridi ndio at least ni mi sana, unaona.
Yeah, true. Yeah.
Alafu msee anaona juu mi na trust huyu msee, wacha nimrushie.
Acha nimtumie.
Alafu mkikosana anaamua okay, sasa wewe nitakunyonya, and the moment you send them hiyo 10K ya kwanza ni hivyo, green light ya kunyongwa.
Ni hivyo. Green light, yeah?
Eh, inakuanga ni kweli.
Inakuanga hivyo.
Yeah. Okay, so there you have it, tumesikia kutoka kwa Sammyboy Kenya, mtu wangu. Tumekuwa tukitwanga 1 2 3 and that, na umepata kuelewa bana why pesa pale screenshots zilikuja. Kuna watu walikuwa na judge vibaya, but of course this guy is always honest, but watu huku nje opinion ni za kwao, si ndio? So tuachie comment hapo hivyo chini. Of course kumbuka behind the camera ni kale kadredi, ha, kijana wa Jovio anaitwa Biko. Biko ndio anawashughulisha pale, alafu pia tuko na Cocktail Fidigalem ndio ameshikilia light pale, unaona tunapendeza, si ndio? Au sio?
Yeah, true.
Alafu kama kawaida, mtu wangu, keep subscribing, tukutane in the next video, au sio?